We China, hebu nifungulie huu mlango aisee.
Wewe nikufungulia uende wapi? Eh? Yaani nikufungulia ili utoke uende kwa wanawake zako? Una haya?
Wewe wanawake gani? Wanawake gani unaofahamu wewe? Au unataka niwafuate hao wanawake unaowasema?
Leo unajifanya uwajui. Leo ya ngapi hapa? Hujakula, uogi humu ndani. Kwa hiyo mimi nakaa na wewe humu ndani mgomba. Nakwambia utabaki humo ndani, sikufungulii leo.
Sasa wewe unajua sababu wewe?
Sijui.
Ah, kumbe unajifanya, si ndio eh?
We Mudi. We Mudi, kwa nini unapenda kunitesa mie? Eh, jamani, Allahu Akbar. Yaani ndoa pamoja nimeitaka mwenyewe ndoa ya uzeeni. Yaani inanitia kingisa. Eh, Mungu we. Eh, Mungu nisaidie.
Wewe China, hebu acha unafiki. Yaani wewe unajitesa mwenyewe China. Mimi kuoa mtu mzima ilikuwa ni mapenzi na wewe China wewe, yaani wewe unajitesa mwenyewe. Mimi kuoa mtu mzima ilikuwa ni ridhaa yangu tu mimi. Lakini kumbe kwamba niko kwenye kisasi hicho.
Kisasi gani Mudi wewe, usijitie ubabaifu. Umenielewa? Mimi sina shida ya kisasi na wewe. Wewe ndio umenifanyisha mpaka mimi sasa hivi sielewani na ndugu zangu. Sielewani na Baishi, sielewani na Shida kwa ajili yako. Leo una haya.
Sikiliza nikwambie, mimi hawa hanihusu hata kidogo nikwambie. Si hanihusu hata kidogo.
Yaani mimi sijasikia na wala sikubali. Yaani mpaka kieleweke mimi na wewe.
Wewe sikiliza nikwambie kitu kimoja. Yaani hapa kitaeleweka tu. Hebu fungua mlango China. Umenielewa vizuri?
Sasa wewe jitie wendawazimu, vunja huo mlango. Baishi atakukanyaga na alivyokuwa na hasira na wewe.
Wewe China, nasema hivi, naomba ufungue huu mlango nakwambia. Fungua huu mlango. China, nasema hivi, hebu fungua huu mlango. Fungua mlango China. Unanisikia?
We Mudi, mbona hivi lakini eh?
Odi.
Eh?
Wenyewe.
Vipi na wewe? Kimekuleta nini?
Sijakuja kukufuata wewe bibi. Nina shida na huyo kaka yangu na maongezi naye.
Haya, ongea naye. Ongea naye.
Cut. Tumalize shot yake dada.